Amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Methali sura ni 8 versi 35. Methali ya Sulemani sura ya 8 na versi ya 35. Kitabu cha Methali sura ya 8 na versi ya 35 inasema hivi: maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye apata kibali kwa Bwana. Amen. Ninakushukuru Mungu Baba muumba mkamilifu. Ninakushukuru kwa kunipa muda mzuri wa kusimama mbele ya wana wako ambao umewanunua kwa damu yako yenye thamani kuu. Ninaomba unitumikishe kama vile chombo chako, ninene kadiri na jinsi unavyoliandaa, kwa sababu mimi ni chombo tu na wewe ndiye mnenaji. Naomba Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mkuu, Roho Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi, Roho Mtakatifu ambaye ndiye kumbukumbu yetu, apate kunisaidia na kutusaidia sisi sote. Nguvu za giza zisipate na nafasi mahali hapa. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Siku ya leo tumetoka kusoma katika kitabu cha Methali sura ya 8 versi ya 35. Kuna neno moja ambalo tutakwenda kuzungumza ama tutakwenda kukumbushana kwa ajili yayo hapa. Watu wengi, kwanza sisi wakimbizi kutoka katika nchi za Afrika kukaribishwa katika nchi hii ya Marekani, wengi walipewa vibali kwa ajili ya kuingia katika nchi ya Marekani. Amen. Sisi wote tulipewa vibali vya kuingia katika nchi hii, na ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, haikukuwa mapenzi ya mwanadamu, kwa sababu si rahisi kwa kuingia katika nchi hii, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alisahili kila kitu na akasema mtakwenda, sisi sote tulipewa vibali na kuingia mahali hapa. Sifa kwa Bwana. Siku ya leo tutakwenda kupata neno fupi ambalo linaitwa kibali. Kupata kibali machoni pa Bwana. Amen. Kila Mkristo ambaye amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, siku ile alipokiri hapa kwenye maternite ya kanisani, hapa ndio maternite yetu hapa sisi wote. Ni hapa tumepata kibali cha kuzaliwa mara ya pili. Kila Mkristo ambaye alimkubali Yesu Kristo mwenyewe na kwa kinywa chake akaweza kunena, yule Mkristo amepata kibali cha kuingia katika uzima wa milele. Amen. Amepata kibali cha kupata uzima wa kuingia katika uzima ule wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana. Labda utakwenda kuniuliza mimi hapa, labda mimi ninaweza kukuuliza neno kibali lina maana gani? Linatuambia nini neno kibali? Wengi kati yetu wametoka makambini, na ukiwaambia neno kibali ni neno ambalo linaeleweka sana, jambo linaeleweka sana kwa kila yeyote anayetoka kambini, kwa sababu mbele ya kutoka kambini unaenda kwenye mkuu wa makazi, ninaomba kibali. Amen. Si yalipitika? Si yalifanyika? Kila mmoja aliomba kibali cha kwenda wapi? Cha kwenda sehemu anayohusika. Na siku ya leo nataka nikupatie kibali. Neno kibali maana yake nini? Neno kibali, napenda nikuambia ya kwamba ni kikaratasi ambacho kinachoruhusu mtu fulani ambaye amekwenda kwenye uongozi fulani na kuomba hicho kikaratasi kipate kumsaidia katika safari yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinamruhusu hicho kikaratasi ambacho kinaitwa kibali, kinamruhusu Yeye kutoka mahali alipo kama vile kambini ama kama vile mahali hapa tulipo na kwenda sehemu ile unayotarajia kwenda. Hilo ni maana ya neno kibali. Na kipindi unapokwenda huku ukiwa na hicho kibali chako mfukoni, mtu anatembea akiwa na nini? Na shingo. Ile tunaita katika lugha yetu ya nyumbani ni maana ni ini. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa sababu ana kikaratasi kinachomruhusu hata wale mapolisi wakimsumbua atasema na mimi nina kibali, nimeruhusiwa. Si vile? Jibu ni vile. Lakini ukikutana na wale mapolisi ambayo sio waelewa, watataka na wao wapate nini? Kidogo. Lakini hichi kibali ambacho tutakwenda kukisema hapa ni tofauti na vibali vingine ambavyo vile tulikuwa tukitumikisha katika makambini tulipotoka. Ni tofauti na vile. Tunakutana kitabu cha Methali, mwandishi wetu ni Sulemani. Huyu Sulemani ni mfalme wa tatu wa Israeli. Alitawala baada ya mfalme Daudi. Sulemani aliomba hekima na maarifa kwa Mungu, na Mungu akamuongezea nini? Mungu akamuongezea utajiri. Napenda kukuambia hivi, huyu Sulemani kwa sababu aliomba hekima na maarifa ya kuongoza nchi ya Israeli na akaongezewa na utajiri. Hakuna tajiri ambaye ana mali ambayo huyu Sulemani alikuwa nayo. Hadi sasa hajapatikana. Alikuwa na mali nyingi, na Sulemani alioa wake wengi. Ukichunguza maandiko jinsi yanavyosema, alioa wake 700. Inawezekana kwetu? Haiwezekani. Na alikuwa na masuria 300, na kila siku nyumbani kwake walikuwa wakiwachinja wa ng'ombe kama vile wanavyokuwa na sherehe kubwa. Nyumbani kwa nani? Kwa mfalme Sulemani. Lakini hatuende huko. Huyu mfalme kwa sababu aliomba hekima kwa Mungu, Mungu akamjazia ile hekima, na ile hekima ikamsaidia kwa kuongoza nchi ya Israeli, na akaongoza nchi ya Israeli vizuri, hapakukuwa na tatizo yoyote. Na kitabu hiki cha Methali kina mambo yake matano, lakini sipendi kuyagusia hapo kwa sababu muda ni finyu. Lakini napenda kukuambia ya kwamba siku ya leo neno la Mungu linatuambia namna gani, ama kitabu hiki cha Methali kinasema namna gani? Kinasema tukimtii Mungu, kila Mkristo akimtii Mungu na kumheshimu Mungu atapata maarifa. Sifa kwa Bwana. Ukimtii Mungu na kumheshimu Mungu utapata maarifa. Ukisoma Methali 1:7, kitabu cha Methali kinatuambia namna gani? Kinatuambia ya kwamba ukimpenda Mungu na kumtafuta kwa bidii, nimpende Mungu ama wewe umpende Mungu pamoja na kumtafuta kwa bidii, utamwona Mungu bila tatizo yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma Methali 8:17, naye amuonaye atapata uzima, na huo uzima atakaoupata ni uzima wa milele ambao tunaandaliwa sisi wa Kristo, ambao tutakwenda siku ile tutakapoishinda dunia hii na mambo yake yote. Na baada ya hapo neno la Mungu linatuambia ya kwamba ukishinda dunia hii unapata kibali cha kukufungulia mbingu na kuingia na kwenda kukaa pamoja na wateule wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakutana yule mnyang'anyi pale msalabani, mahali alipokuwa na Yesu Kristo. Alikuwa na wanyang'anyi wawili, mmoja akamdhihaki Yesu Kristo, mwingine hakumdhihaki, akasema sisi tumehukumiwa kwa ajili ya makosa yetu. Alijitambua kama vile unaweza kujitambua wewe. Na baada ya kujitambua akamgeukia Yesu Kristo akasema, unikumbuke katika ufalme wako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Mkristo yoyote anastahili kumwambia Yesu Kristo ya kwamba baada ya kukiri dhambi nikumbuke katika ufalme wako. Na mnyang'anyi huyu alikumbuka. Yesu akamjibu namna gani? Ukikutana yale mambo saba ambayo Yesu aliyasema msalabani, Yesu alimwambia hivi, tangu leo hivi nitakuwa nawe peponi. Alipata kibali cha kuingia katika ufalme wa mbingu kwa sababu alijitambua. Na wewe na mimi tukijitambua tutapata hichi kibali cha kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kuna mambo matatu ambayo tutakwenda kuyazungumza, lakini nitakwenda kwa haraka, msiogope. Amen. Amen. Msiseme nakawa, si vile? Na hata tukikawa ni muda wetu, lakini tutajaribu kwenda kwa ile mnaita speed, sisi tunaitaka vitesse. Mambo matatu ambayo tutakwenda kuyazungumzia kwa siku ya leo. Jambo letu la kwanza, kama una kikaratasi na kalamu andika. Ni nani atakayepewa hicho kibali? Ni nani anastahili kupewa hicho kibali? Ni mimi ama ni wewe? Nani anastahili kupewa hicho kibali? Hilo ni jambo letu la kwanza. Jambo letu la pili, hali ya mtu mwenye kupewa hicho kibali anakuwa na hali gani? Akishapata hicho kibali ana hali gani? Ni swali. Na la kumalizia letu la tatu, baada ya kupata hicho kibali tutapata faida gani? Amen. Baada ya kupata hicho kibali, ukikipata, akiwa mama, akiwa baba, akiwa kijana, mvulana ama msichana, watoto wa kike ama wa kiume, ukipata hicho kibali utapata faida gani? Ni haya mambo matatu tutakwenda kuzungumza kwa siku ya leo kwa haraka. Lakini twende na jambo letu la kwanza ambalo linatuuliza ni nani atakayepewa hicho kibali? Ni mtu wa aina gani? Ni swali kwako na kwangu. Mimi nakwenda kukujibu hivi, ijapokuwa nitakupatia majibu machache, lakini Roho Mtakatifu atakuongoza na wewe utajaza mengine majibu hapo. Jibu letu la kwanza linatuambia hivi, ni yule mwenye kukesha katika kuomba Mungu. Amen.
Amen.
Wakristo wa siku ya leo ni wadhaifu katika kuomba. Tuko wadhaifu katika kuomba, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba ukisoma kitabu cha Wathesalonike sura na vesi yake pale, sikuandaa samani kwa hiyo, inatuambia usichoke katika kuomba Mungu. Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba hapa ni yule mwenye kuomba Mungu, ni yule mwenye kukesha katika kuomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jibu letu la pili linatuambia namna gani? Ni yule aombaye na kutafuta kwa bidii uso wa Bwana. Yule anayeomba alikesha kwa kuomba, baadaye tena akaomba kwa bidii na kutafuta uso wa Bwana, anapata kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Mathayo moja wa wale tenashara, kipindi walipokuwa na Yesu Kristo pale mlimani, Yesu Kristo alikuwa na semina pamoja na wamitume wake pale mlimani. Ukisoma kitabu cha Mathayo unakutana ni sura ya 5, heri wenye moyo safi, heri hivi na hivi, inafuata pale. Sawa? Kipindi walipokuwa pale, Yesu Kristo akiwapatia ile seminari na alipokuwa akiwafundisha hayo, Mathayo alimuita Yesu Kristo kuwa ni mfalme mwenye kupata vibali vingi, kwa sababu yeye Yesu Kristo alikuwa na vibali vingi, na kipindi alipokuwa akiwafundisha alikuwa akiwagawia vile vibali, ijapokuwa wamoja walitekeleza na wengine hawakutekeleza, lakini napenda kukuambia kwamba vile vibali alivyokuwa navyo alikuwa akiwagawia wa mitume wake, na walikuwa wakivipokea katika mafundisho, walikuwa wakivipokea mahali pote walikuwa wakikutanana wakiishi, alikuwa wakivipokea.
Mathayo huyo alimuita Yesu Kristo kuwa ni mfalme kwa sababu gani? Kwa sababu aliona ndani ya Yesu mambo yote anayoyafanya, anayoyatenda, yeye ni mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unamuita Yesu Kristo kuwa ni nani? Mimi ninamuita Yesu Kristo kuwa ni nani? Sisi kanisa tunamuita Yesu Kristo kuwa ni nani? Tunamuita Yesu Kristo ni Mungu wetu, si vile? Kila siku tunamwabudu Mungu wetu, Mungu wetu. Ukipata shida, Yesu wale Mungu wetu. Hivyo na hivyo, kwa sababu yeye ni Mungu. Tunakimbilia kwake kwa sababu anatushurutisha ya kwamba muje na mizigo yenu mizito nami nitawapokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo alifanya jambo hilo. Swali linabakia kwako, na wewe unafanya jambo gani? Basi napenda kusema namna gani katika kitabu hiki, katika sehemu hii. Sisi sote tunamjua, tunayo ile historia ya Esther. Ni malkia ambaye alikuwa akiolewa na mfalme. Lakini huyu Esther, neno la Mungu linatuambia hivi, baada ya Wayahudi kupata matatizo mengi ambayo hayo matatizo waliona ya kwamba wenyewe hawawezi kuyaweza, walikimbilia wapi? Esther alikimbilia wapi? Alikimbilia kwa kuomba Mungu. Aliambia Wayahudi wote ya kwamba tufanye kifungo cha siku 3 bila kula, bila kunywa, na wao wakamtii Esther, wakafanya ile kifungo kwa sababu walikuwa wameandaliwa hukumu ya kuuawa katika siku zile, katika siku ile. Walipomuomba Mungu, Mungu akawapatia kibali cha kushindana na jambo lile. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikesha katika kuomba Mungu, waliomba Mungu, walitafuta uso wa Mungu, na walipoomba Mungu, Mungu akawapatia kibali na kusema ya kwamba amewaondolea jambo hili, alitawapata tena, basi likawapata watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi tunapokuwa tukimtwisha Yesu Kristo mizigo yetu, tukimpatia mizigo yetu ile ambayo inatuzidi, inatushinda kulingana na jinsi anavyotuamua, ni lazima Yesu anatatua kila jambo, anafunga kila kitu ambacho ni kibaya, anatupatia mambo mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Nawaomba munipatie macho, msiweke mawazo yenu sehemu nyingine. Kuomba kunatupatia nguvu nyingi sana, kwa sababu watu wa zamani ni wao walioanza jambo hili la kuomba Mungu, na Yesu mwenyewe alikuwa akiomba Mungu katika huduma yake yote. Mkristo kama vile Mkristo, mimi, wewe, sisi sote ambao tulio hapa, jambo hili ni jambo la kwetu. Katika shida yote ile ambayo itakwenda kutupata, la kwanza tukimbilie Mwenyezi Mungu. Tutamkimbilia wapi? Tutamkimbilia katika kuomba. Na mbele ya kuomba tutaanza jambo gani? Tutakiri yale ambayo yanaweza kusababisha maombi yangu yasijibiwe, yasipate kibali, yasipate majibu, yasipate kuingia mbele za Mungu. Ni lile tutakwenda kuanza nalo, na baadaye tunampatia mzigo wako. Ona, mzigo wangu ni huu. Ikiwa ni mzigo wa magonjwa, mtwishe Yesu. Ikiwa ni mzigo ambao unasumbuliwa sana na mambo mengine yote unayoyajua, patia Yesu kwanza mzigo, kwa sababu dada yetu Esther ni lile jambo alilifanya na akapata kibali. Alipata kibali na akaingia nyumbani mwa mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafuta kupata kibali ili upate kuingia katika uzima wa milele. Tunaenda na jambo letu la pili. Hali ya mtu mwenye kupewa hicho kibali ana hali gani? Nikipata hicho kibali mimi nitakuwa na hali gani? Kibali cha kuniingiza mbinguni. Jibu letu la kwanza linakwenda kuniambia ya kwamba ni lazima kwanza niwe mwaminifu mbele za Mungu. Nikiwa mwaminifu mbele za Mungu, nitapata hicho kibali cha kuingia mbinguni. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, Utapata hicho kibali. Wengi wetu wanazuia kupata hicho kibali kwa sababu ya kutokuwa uaminifu. Wengi sio waaminifu kwa pesa, wengi sio waaminifu kwa vitu, wengi sio waaminifu kwa mambo fulani, na wengine sio waaminifu katika kujiweka wakfu mbele za Mungu, kutoa yale yote ambayo yanaweza kukusumbua, yanaweza kusumbua wewe usionane na Mungu wako. Wengi sio waaminifu katika jambo hili, lakini nakuambia uwe mwaminifu mbele za Mungu. Mimi niwe mwaminifu mbele za Mungu, na huo uzima wa milele tutaupata. Paulo amehesabu mambo yote kuwa bure, na alipohesabu hayo mambo yote kuwa bure, alipata kibali mbele za Kristo na kusema, vita nimevishinda, imani yangu nimeilinda, na thawabu yangu nitaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unasema namna gani? Amen. Jibu letu la pili linatujibu ya kwamba mwenye kumwogopa Mungu, ukisoma Luka 12 verse ya 5 inasema uwe mwenye kumwogopa Mungu. Wengi wetu wa Kristo wetu wengi hawamuogope Mungu tena. Wanakuwa wakitembea jinsi wanavyotaka, wanakuwa wakifanya mambo yao wanavyoyataka, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba tumuogope Mungu. Amen. Utamuogopa Mungu namna gani? Tukisoma kitabu cha Mwanzo tunakutana pana historia ya ndugu yetu Yusufu ambaye alimuogopa Mungu na akapata kibali. Ukisoma Mwanzo sura 39 na verse 21 utapata hiyo. Yusufu ni kijana ambaye alizaliwa na wazazi wake, na alipozaliwa na wazazi wake, Mungu alikuwa akimkiramia. Wandugu zake wakamfanyia shauri wamuue. Moja kati yao yule Rubeni akasema, hapana, tustahili kumuua ndugu yetu. Wafanyabiashara kutoka mashariki walikuwa wakipita, wakamshika wakamuuzisha kwa wale wafanyabiashara. Walimuuzisha pesa ngapi? Walimuuzisha vipande 20 vya fedha. Na Yesu Kristo ameuzwa vipande 30 vya fedha. Utofauti kati ya Yesu Kristo na Yusufu ni huu. Yesu Kristo aliuzwa vipande 30 vya fedha, lakini Yusufu vipande 20 vya fedha. Hiyo ni utofauti kati ya Yesu Kristo na Yusufu. Yusufu alipouzwa kwa wale wafanyabiashara, wakaenda mpaka Misri. Kule Misri Yusufu hakuachana na Mungu wake, alikuwa pamoja na Mungu wake, yule ambaye walikuwa wakimwabudu katika nchi yao, alikuwa wakimwabudu pamoja na wazazi wake. Yusufu alipelekwa kwa tajiri, tujue tuseme kwanza tajiri. Alipopelekwa pale, mke wa yule tajiri alimpendelea Yusufu sana. Kipindi tajiri anatoka anaenda kazini kwake, yeye anabakia na mambo yake pale ya kumtafuta ili ampate Yusufu. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa kijana hodari, mwenye kujaa nguvu za Mungu, mwenye kumwogopa Mungu, siku ile alishinda. Na aliposhinda shida ile, kipindi tajiri alipokuja ama bosi wake alipofika, yule mke wake akakwenda kumshtaki pale, lakini ilikuwaje? Alikwenda kufungwa. Kule alipokwenda kufungwa, alikwenda na Mungu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipoota ndoto kule, wanakwenda wanamuita Yusufu atafasiri. Anatafasiri yale mambo. Yusufu alimuogopa Mungu, hakutenda jambo lote la dhambi na yule mke wa bosi wake, yule Potifa. Hakutenda dhambi na mke wa Potifa. Yusufu alikimbia. Alikimbia nini? Aliogopa kutenda dhambi. Alimuogopa Mungu. Hawezi fanya jambo lolote.
Lakini vijana wetu wa siku ya leo watasema niipate, si vile l'occasion n'est pas ratée, si vile, na kufanya jambo lile analolitaka. Lakini ujue kwamba unafanya jambo lile haukumwogopa Mungu, unamkosea Mungu, unafanya dhambi. Utaikiri siku gani? Neno la Mungu linakuambia ya kwamba kiri dhambi ungaliki na nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yusufu alimuogopa Mungu, hakufanya lile jambo. Na kipindi kule kule gerezani alipopelekwa, walikuja kumchukua akakwenda kutafsiri ndoto kwa mfalme. Alipotafsiri zile ndoto kwa mfalme, Yusufu kama vile Yusufu, kwa ajili ya kumwogopa Mungu, alipata kibali cha kuteuliwa kuwa mtu wa pili katika nchi ya Misri. Si jambo rahisi, sio jambo rahisi. Mmoja kati ya sisi wakimbizi hapa apelekwe kule Washington DC awe chini ya Rais Biden. Sio jambo rahisi, ni mapenzi ya Mungu, na Mungu akisema na akitenda inawezekana. Iliwezekana kwa kijana Yusufu. Kwa sababu ya gani? Kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Napenda kualika kanisa ya kwamba, napenda kuambia ndugu zangu ya kwamba kipindi tunapomwogopa Mungu katika kwa sababu tusitende dhambi, tunapata kibali, na tukipata kibali mbele za Mungu tunapata kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sifa kwa Bwana. Unamwogopa Mungu namna gani? Hilo ni swali lako, ni swali lako. Mimi ninamwogopa Mungu namna gani? Ni swali langu, ni swali lako. Kanisa, tunamwogopa Mungu namna gani? Neno la Mungu linatushurutisha ya kwamba tumuogope Mungu kwa sababu yeye ana uwezo wa kuua huu mwili na kuangamiza na nini na roho. Kwa sababu gani tuingie katika mambo yetu ya zinaa ambayo yatapita? Kuna mwimbaji mmoja anatuambia anasa za dunia zote zitapita, mali ya dunia itapita, lakini neno la Mungu litabaki pale pale, na tukipata hicho kibali tutaingia katika uzima wa milele. Unamuogopa Mungu namna gani? Yusufu alimuogopa Mungu, alimuogopa Mungu, hakutenda dhambi. Paulo alipiga vita vyake akavimaliza. Unatakiwa uwe mwaminifu, unatakiwa kumwogopa Mungu, unatakiwa kupiga vita vyako vikali na kuachana na mambo yote ili upate thawabu ya kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo letu la tatu, mtu anayepata hicho kibali anapata faida gani? Jibu letu la kwanza linatuambia ya kwamba tutaingia katika karamu ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Isaya 25 na versi ya 26. Sikupata wasomaji na ndiyo maana hatusoma. Tutaingia katika karamu ya Bwana, na katika karamu hiyo tutafanya nini? Tutaimba nyimbo za kumsifu Mungu, tutaimba nyimbo za kumshukuru Mungu, tutakaa mezani pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Baadaye sasa wale wa malaika watakuwa wakijiuliza, hawa ni wanani? Neno la Mungu linatuambia ni wale walioshinda dunia na mambo yote ya dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wale walioshinda dunia, wale watakaoshinda dunia wataingia katika karamu hii na kukaa mezani pamoja na Yesu Kristo, na baadaye watakuwa wakiimbaimba ule wimbo wa mwana kondoo wakimsifu Mungu. Wimbo hautakuwa na madakika ya kuhesabiliwa. Wimbo moja utakuwa ukiimbwa miaka na miaka wa kumsifu Mungu, kwa sababu tunapata uzima wa milele na kuingia katika karamu ya Mungu. Wimbo hautakuwa ilakachi kola bope tumako bamlonge hula ula tumukemba abechangiwe. Amen. Tafuta kuingia katika karamu hii. Mambo machache tu yasikukume na wewe ubakie ukose karamu hii. Hapana, si jambo nzuri. Lakini nahalika Kanisa, naalika kila mmoja wetu aliye hapa, na mimi pia nikiwa miongoni, ya kwamba tutafute kuingia katika karamu hii ili tupate kwenda kuimba wimbo wa mwana kondoo, tukicheza, tukifurahi. Hakuna magonjwa, hakuna vifo tena, hakuna njaa tena. Katika karamu hii tutakuwa tukicheza cheza pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, Wakristo wenzangu, wanaompenda Yesu Kristo na kumfuata kila siku, wanaomheshimu Yesu Kristo, napenda kukualika ya kwamba tutafute kupata hicho kibali cha kuingia katika uzima wa milele, kwa sababu ni pale tutakwenda kukaa na kufurahi, tutakwenda kuimba pamoja na wale waliotangulia. Tuko na mzee wetu pale Afrika Mkambi, tulikuwa tukishiriki naye katika maombi, katika chumba kimoja cha maombi, na yeye ni mwimbaji sana. Alikuwa akituimbia nyimbo nzuri na kutufundisha nyimbo nzuri, na ni kweli, na hadi sasa anaendelea kuimba nyimbo hizo. Kuna wimbo mmoja ambao alikuwa akiupendelea, ni katika nyimbo za uwanja hapa. Tukishakutanana sehemu, alikuwa akituimbia wimbo Alumba mwetu bali eke ila anda lya bolyaluke baonyi babose bagwete yamata bashimberunge. Amen. Alikuwa akituimbia hizo nyimbo na sisi tunamfuata, na katika kumfuata na sisi tulikuwa tukizijua. Anatufundisha, anatufundisha na tukiomba Mungu. Napenda kukualika ya kwamba pamoja na kuimba kwako, tafuta uso wa Mungu ili upate kuingia katika karamu hii. Siku ya leo, neno letu la siku ilikuwa kibali, kupata kibali cha kuingia mbinguni, kupata kibali cha kuingia katika ufalme wa milele. Tukasema mambo yetu matatu. Jambo letu la kwanza ilikuwa swali kwako na kwangu, ni nani atakayepewa hicho kibali? Ni nani atakayepewa hicho kibali? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba ni yule aombaye akikesha katika maombi, ni yule anayepata hicho kibali. Na mbele ya kuomba Mungu anakiri dhambi zake. Neno letu la pili tukasema ya kwamba mtu huyu anayopata hicho kibali ana hali gani? Ama hali ya mtu mwenye kupata hicho kibali. Tukasema lazima awe muaminifu mbele za Mungu katika njia zote. Jibu letu la pili tukasema ni yule anayekesha katika kumwomba Mungu. Ukiwa muaminifu na kukesha katika kuomba Mungu na kutafuta uso wa Mungu siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, utapata kibali cha kuingia katika ufalme wa Mungu. Na la tatu ni faida. Faida gani ya mtu anayepata hicho kibali? Tukasema tutaingia katika karamu na kukaa pamoja na Yesu Kristo. Tutaingia katika karamu na kukaa pamoja na Yesu Kristo. Kwa nini tutaingia katika karamu hiyo? Tutaingia katika karamu hiyo kwa sababu tulikiri dhambi zetu zote na kuomba Mungu na kuwa waaminifu kwa Mungu na kupata kibali cha kuingia katika karamu hiyo na kwenda kusherekea pamoja na Yesu Kristo. Labda wewe, labda sisi ambao tunakusanyika hapa, kuna jambo moja mbili tatu ambalo inayosababisha usipate kibali cha kuingia katika ufalme.
Roho Mtakatifu anaongea na wewe, anakukumbusha na kusema ya kwamba siku ile mimi sijui, mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini Mungu anayejua siri zetu anajua kila jambo. Atakukumbusha siku ile, atanikumbusha siku ile. Na mimi Mungu ananiambia katika lugha yangu ya nyumbani, tolya losu wa echililili tolo nyatasa, siku ile ulikuwa hivi, ulifanya hiki, sio nzuri. Tafuta uso wa Mungu ili upate hicho kibali. Ni muda wa kutafuta uso wa Mungu ili upate hicho kibali. Mwimbaji hapa alituambia olya mto elema akile ushimanda ha anjiluingela, lakini aluingela bo alo emena lumbaka lwani talugoyo si vile. Usiwe kama huyu mtu, usiwe kama huyu aliyekwenda bila kibali. Usiwe kama huyu ambaye hakukiri dhambi zake na kwenda kutafuta kuingia katika ufalme huyu, lakini kwa sababu hakupewa hicho kibali hakuruhusiwa kuingia. Hakuruhusiwa kuingia. Hata kama akiwa ni mimi sikupewa hicho kibali na Yesu Kristo cha kuingia, sitaingia. Lakini nataka nikuambie ya kwamba tutafute kupata hicho kibali ili tupate kuingia katika ufalme wa Mungu, ili tupate kuingia katika ufalme huu. Na tutatafuta hicho kibali namna gani? Kwanza na kwenda kukualika kanisa lote nzima. Kitu cha kwanza tutakwenda kukiri dhambi zetu zote tunazozitenda za kila aina. Dhambi ni nyingi, sio uasherati ama uzinifu tu, sio wizi, sio uuaji, sio uchawi. Hata ishola mshokoto ni dhambi. Sijui mshoko Kiswahili. Ishola mshokoto ni dhambi. Ukimwangalia mwenzako kwa macho mabaya ni dhambi. Kutetana na kadhalika ni dhambi. Na kualika muda ungaliki hapa, fika kwenye maternite ya Yesu Kristo. Ni hapa unaposhusha mizigo, ni hapa tunashusha mizigo yetu ya dhambi ili tupate kupata hicho kibali cha kuingia katika uzima wa milele. Oete ya botete ole yeto mi anda ya oya omiko na ele ya luboka na onda eya ete na onda ya kesenga oeta limeryose na onda Mwami Yesu. Wimbo huu unakualika wewe, unakualika wewe, labda kuna jambo fulani. Ni muda wa kuja kujipatanisha na Yesu Kristo. Ni muda wa kuja kujipatanisha na Yesu Kristo. Na ni hapa ndipo tunazaliwa mara ya pili. Hata ukiwa mzee wa aina gani, ukiwa na miaka mingi, ukiwa mtoto, kijana, mahali hapa utazaliwa upya. Ni hapa tunapata nguvu, na ni hapa tunapata kila kitu, kwa sababu ni hapa pana kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo naalika, ikiwa uko tayari, na kwenda kuacha nafasi hii kwenye msimamizi, na ni hapa ndipo pamekomea mafundisho yetu ya siku ya leo. Bwana Yesu